Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kwa jina naitwa Witness. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo kunataka kuongelea, kuna mtu ameniuliza kwamba kuishi kwenye hizi nchi unahitaji Kiingereza au unahitaji lugha zao. Yes, na napenda kumjibu. Nchi kama Marekani, Canada au na the UK, wao ukijua Kiingereza inatosha. Yaani kusurvive kule ukiwa unajua kuongea Kiingereza unaweza kuishi kule kwa sababu pia ni nchi ambazo zinaongea Kiingereza. Kwa hiyo kuanzia kazi, kuanzia shule zote wanaongea Kiingereza. Lakini ukija katika nchi za Ulaya nyingi, hasa Scandinavia, hata hizi Schengen countries zote nyingi zinakuwa zina lugha yao, hawatumii Kiingereza. Kwa hiyo kuja kuishi huku, kama una mpango wa kuja kuishi huko, lazima tu utajifunza lugha zao ili uweze kusurvive hapa. Umeona? Kwa mfano nchi kama Denmark. Denmark watu wengi wanaongea Kiingereza, hata wazee wanaongea Kiingereza wengi tu, lakini hawakitumii. Yaani ukienda kwenye ofisi zao, ukipiga simu namba za serikali zote wanatumia Kidanish. Kwa hiyo hata mabango kule, matangazo yote ni Kidanish. Kwa hiyo ili usurvive vizuri hapa na ufurahie maisha, lazima ujue Kidanish. Umeona? Japo unaweza kuongea Kiingereza. Kwa mfano kama mimi nikiwa naenda labda kwenye sehemu na shida supermarket, nasema kabisa mimi siongei Kidanish, naongea Kiingereza. Kwa hiyo unakuta wana switch, lakini wengi wanakipenda Kidanish, wanapenda lugha zao, kwa hiyo wanatumia Kidanish. Na ukitaka kujua, na ukitaka yani ili uweze kuwa na wigo mpana wa kufanya kazi, ni lazima ujue lugha. Umeona? Kwa hiyo ukijua Kiingereza utakuwa unafanya zile kazi ambazo hazihusishi mtu na mtu. Kwa mfano kama kazi za kufagia, umeona? Kazi za kupanga labda nani vitu kwenye maboksi viwandani, unafanya zile kazi ambazo hauonani na mtu moja kwa moja. Lakini kama unataka kuwa nesi, kama unataka kuwa daktari, kama unataka kufanya kazi zile za kuonana ana kwa ana na watu, lazima ujue Kidanish. Kwa hiyo ukijua Kidanish, hata wigo wako unakuwa na wigo mpana wa kufanya kazi mbalimbali. Hivyo hivyo hata Germany, ukijua lugha Kijerumani, ukiishi Germany, unakuwa na wigo mpana wa kufanya kazi nyingi zaidi kuliko tu ukiwa unajua Kiingereza. Umeona? Kwa hiyo watu wanaokuja hapa wanajifunza lugha. Kwa hiyo una muda kabisa wa kwenda kabla hujaenda shule, unaenda kabisa kwenye Danish school unajifunza. Lakini watu ambao wanakuja kwa ajili ya masters, PhDs au huku wanatumia Kiingereza. Kwa hiyo wanajifunza Kiingereza. Kwa hiyo kama unataka kwenda kwenye nchi za Ulaya ambazo zinaongea lugha zao tofauti na the UK, kama ni masters na PhD unajifunza, wanatumia Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaishi na kusurvive huko. Lakini kwenye maisha mengine ndio unaweza ukapata tabu kupata kazi nyingi nyingi. Kwa hiyo natumaini tumeelewana. Kwa hiyo kama una mpango wa kuja nchi za Ulaya ambazo haziongei Kiingereza, kwa kweli unatakiwa uitune akili yako kuanza kujifunza lugha hizi. Na lugha hizi ni ngumu sana kwa kweli. Yaani sio kama Kibantu kule Afrika, lakini hizi lugha ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lakini tu unapambana. Kwa mfano nchi kama Spain. Spain wanaongea Kispanish, Kihispania. Kwa hiyo kama hujui Kihispania maisha yanakuwa ni magumu, na watu wengi hawajui Kiingereza kabisa. Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa ananiambia maisha yalikuwa ni magumu sana alipokuwa anaishi Spain kwa sababu nchi yenyewe hawajui hata Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa ni anapata kazi sana kuwasiliana, hata anaweza kaenda hospitali kama anaumwa, hawezi kujieleza. Umeona? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku haelewani na daktari. Lakini nchi kama hii Denmark wengi kidogo, wengi wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo yani huwezi kushindwa kabisa hivyo hivyo. Kuna watu wanaishi hapa hata hawataki kujifunza lugha Kidanish kwa sababu yeye anaona kwamba hataenda shule, labda na kazi anayofanya ameridhika nayo, hataki zile kazi ambazo ni za kuonana na watu. Kwa hiyo unakuta mtu pia anaishi hivyo. Kwa hiyo yes, ndio hivyo. Hata Italy nadhani wengi hawaongei Kiingereza, wanaongea Kiitaliano. Kwa hiyo ukifika nchi kama Italy, kwa kweli lazima upambane ujue Kiitaliano ili uweze kuintegrate na watu wa sehemu hiyo. Unajua lugha ni yani lugha ni kitu muhimu sana. Kwa sehemu ambapo huelewi kitu kwa kweli ni changamoto. Kacha yenyewe tu hii hapa ni changamoto, bado tena usijue na kilugha inakuwa ni tofauti, inakuwa ni changamoto kabisa. Kwa hiyo natumaini nimejibu swali la rafiki yangu. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next video. Bye bye.